Naam, niko na Habibu Pengo hapa hapa Mikese, bado hatujaondoka kama nilivyokuambia, hatujamaliza. Habibu Pengo, nakuaje?
Fresh kabisa mwanangu, Kama kawa.
Kama kawaida. Kimbeo Entertainment, kama Watanzania ambavyo wanakujua Habibu Pengo, tumekuona katika mashindano mengi sana na mapigano mengi sana. Unawaambia nini Kimbeo Entertainment ambao wameandaa pambano hili la tarehe 29 pale Tanzanite mkoani Morogoro?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana kampuni ya Kimbeo kuniandalia mechi mimi kunileta Mikese. Nashukuru sana kuniandalia mechi kunileta Mikese nije kufanya kazi tarehe 29. Sitoangusha mimi kampuni yangu ya Kimbeo, niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unamwambia nini mpinzani wako ambaye unaenda kuzichapa naye pale tarehe 29 katika ulingo wa Tanzanite?
Mpinzani wangu bado sijamjua. Mimi hujue mimi na kawaida moja, sitakagi kuwajuaga mapema. Mimi napenda niwajuage siku ya mechi. Sitakagi kuwajuaga mapema.
Huoni kama hiyo ina madhara kwako?
Haina madhara.
Labda kujua tekniki zake nini?
Yaani hamna, mimi napenda tutajuana hapo hapo siku ya siku.
Au sio? Anakufa lakini.
Hawezi kutoka.
Unawaambia nini Watanzania ambao wamejitokeza na watajitokeza kukusapoti wewe Habibu Pengo tarehe 29 pale mkoani Morogoro Tanzanite?
Kwanza ningependa kuwashukuru Mungu, wapenzi wangu wote wa Mikese wanaoshangilia, wasionijua, wanaonijua. Naomba tu mimi niko vizuri mpaka siku ya mechi, waje kuangalia ladha tu tofauti kabisa.
Ukawafundishe ngumi jinsi gani inavyopigwa. Habibu Pengo, mimi nakujua wewe ni mkali sana wa KO. Hamna KO tarehe 29 pale ulingoni?
KO siwezi kuizungumzia KO, ujue haipangwi. Inakuja yenyewe tu.
Au sio?
Inakuja yenyewe.
Titi for tat.
Kiki for tat.
Linakufa jitu.
Lazima.
Au sio? Na tukiwa bado Mikese, nikwambie tu kabisa kwamba mabondia hawajaisha hapa, kuna mabondia karibu wote. Huyu ni Sija Maganga ambaye nitaenda kuzungumzia pambano lake, lakini pia mashabiki nao wataenda kuzungumzia jinsi gani ambavyo wamejiandaa kwenda kumsapoti Sija Maganga pale tarehe 29 Tanzanite mkoani Morogoro katika manispaa ya Morogoro mjini. Wewe inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Njoo sasa hapa mbele.
Hamna shida, hamna shida.
Mbona umekaa kinyonge?
Kinyonge vipi hapo? Nikati na uhakika jamaa zangu hapo.
Jamaa anatoboa.
Ya, tena hiyo sio swali.
Au sio?
Hilo jibu babu.
Ili jibu.
Ili jibu.
Uongo twenzetu. Inakuwaje?
Bwana poa.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Sija Maganga huyo.
Bwana namkubali.
Unamkubali?
Mwenyewe.
Mwanao mwenyewe.
Niko naye dojo na kazi ngumu na inafanyika kweli kazi, na huyo ajiandae.
Huyo ajiandae.
Tena vibaya mno.
Sasa waambie mashabiki wenzako pale tarehe 29 Tanzanite mkoani Morogoro katika manispaa ya Morogoro mjini. Unawaambia nini kuhusiana na kumsupport Sija Maganga?
Yaani nawaambia hivi mashabiki wenzangu, tuonyeshe kwanza umuhimu wa kuwa vijana wetu wanafanya nini, vijana wenzetu. Tusogee kwa wingi, tukawape support, ila tuna imani kwamba tunarudi na furaha nyumbani.
Kabisa.
Yaani kabisa mia kwa mia.
Mia kwa mia.
Mia kwa mia. Haibadiliki.
Kombeo Entertainment wameleta ile pambano na wamejumlisha mabondia wa Mikese.
Sawa.
Kombeo Entertainment tunawaambia nini?
Mimi kwanza nawashukuru kwa kuandaa pambano na kutuletea. Napenda iendelee hivi hivi na vijana waendelee kutoka. Ila sema sisi tunawafurahisha na sisi tunawaletea furaha.
Furaha.
Tunawaletea furaha.
Wamewaletea nyinyi kwa sababu nyinyi mnajua.
Wametuletea kwa mafundi. Sisi mafundi Mikese unavyoiona.
Au sio?
Kijiji kidogo, wanyonge wengi, kazi ngumu.
Naam, ni Sija Maganga, bado tupo kwa mashabiki. Wao inakuwaje?
Bwana kama kawaida.
Umekaa kinyonge sana Tarehe 29 pale vipi kaka?
Bwana. Nasema tarehe 29.
Njoo hapa ndugu yangu.
Watu waache kazi wafanye kazi. Wewe mjomba hana chochote cha kutoboa tarehe 29.
Tarehe 29?
Tarehe 29 hawe na chochote cha kutoboa.
Utafika?
Tunaamini. Tunafika.
Mashabiki mtafika kama wote?
Bwana mashabiki tutafika kwa wingi kama tulivyofika hapa leo.
Sija Maganga ikitokea akapoteza mpambano huu itakuwaje?
Sina imani sema atapoteza kwa uwezo alikopo nao, tunasema jamaa aweze kutoboa raundi ya kwanza.
Ngumi yake unaiamini?
Ngumi yake naiamini.
Kama mabondia wengi ambao wana ngumi, huyu Sija Maganga ngumi yake kaitambulisha inaitwa ngumi gani?
Bwana hiyo mimi nampa kama ngumi jiwe.
Ngumi jiwe.
Hawezi kutoboa kwa raundi ya kwanza.
Au sio?
Kabisa.
Sija Maganga njoo hapa ndugu yangu. Watu wanakuamini ujue. Watu wanakuamini ujue. Mbona kama umekaa kinyonge kaka?
Mimi sio kinyonge, mimi ndo kaida yangu.
Au sio?
Yeah.
Waambie kitu Watanzania ambao wanakuangalia na watakuwepo pale tarehe 29 Tanzanite Morogoro.
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na mpaka hapa nilipofikia. Sawa, mimi nimefanya mazoezi ya kutosha na pia nawaahidi mashabiki zangu ushindi lazima urudi nyumbani.
Unamwambia nini huyo mpinzani wako ambaye atakutana na wewe pale tarehe 29?
Yaani huyo mpinzani kazi anayo, yani kanyia kambi mbele ya kamanda.
Kamea kanyia?
Kanyia kambi mbele ya kamanda kazi anayo. Yaani sikukuu ya Waislamu yeye kachinja nguruwe. Yaani huyo
Au sio? Wewe kaka.
Kanyaga.
Mapema.
Kakanyaga.
Mapema, yani mimi nimefanya mazoezi kwa ajili yake, nimefanya mazoezi sana na hii mechi nilikuwa naisikia toka muda. Kwa hiyo nilianza mazoezi kabla ya yani kujua kabisa kama mechi mbele itatokea. Mazoezi nimefanya mpaka sasa nilikuwa na kilo karibia 70, lakini nimefuata mpaka uzito wake.
Au sio?
Kazi anayo baba.
Kimbeo Entertainment ndo ameleta hili pambano pamoja na Kunguge TV. Unawaambia nini Kimbeo Entertainment na Kunguge TV?
Kimbeo Entertainment mimi nawashukuru kwa sababu kwanza, cha kwanza wale ni management yetu na hapa nao ndio viongozi wetu. Kwa hiyo wana moyo sana, sisi nao tuwaoneshe moyo kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji kabisa kitu, malengo fulani tufikie. Kwa hiyo tusiwavunje moyo. Kwa diwani kanua ulingo, kanua vitu vingi, kafanya kazi kubwa, lakini hatujamlipa chochote, lakini heshima lazima iwepo.
Kimbeo. Karibu kocha, karibu kocha, karibu kocha, karibu.
No.
Kocha safi kabisa.
Fresh kabisa. Mi kazi yangu haipingwi.
Kazi yako haipingwi.
Haipingwi.
Ija, unamwambia nini mashabiki kuhusiana na Ija?
Ija kama kawaida. Ija kama kawaida. Ngumi jiwe. Mimi nacho train ni techniques na power.
Ngumi jiwe. Technique na power.
Techniques na power.
Kwa mazoezi ambayo amefanya Ija siku zote hizi kabla ya mpinzani wake, unayaonaje na kwa jicho lako la tatu kama la kocha pale tarehe 29 ulingoni itakuwaje?
Tarehe 29 Pasco kayakanyaga.
Pasco kayakanyaga.
Kayakanyaga kwa sababu Ija yuko vizuri na ametulia. Na nachoshukuru mabondia wangu wana nidhamu. Wana nidhamu hali ya juu. Ukimwambia piga jabu, jabu hiyo hiyo. Wewe kocha unapokaa nyuma ya ringi, ukimwambia piga right, basi ujue unakwenda kukaa pale pale inapotakiwa. Kocha aliposema ipige na inakupigia pale pale.
Golden Boy kwa mara nyingine tena. Kimbeo anafanya haya mashindano, si ndio? Unawaambia nini Kimbeo pamoja na Kunguge TV ambao wameleta haya mashindano?
Awali yote kwanza nishukuru media ya Kinguge TV kwa kuja huku, lakini pia all in all Kimbeo Sport and Talent Promotion imefanya jambo kubwa sana. Haijawahi kutokea. Nasema hivyo kwa sababu hii talent ambayo inakwenda kuonyesha vijana wetu wa Mikese itakuwa ni mwendelezo wa Kimbeo Sport and Talent Promotion. Hii itakuwa inaendelea, inaendelea, inaendelea kwa sababu tunao mabondia wengi chipukizi. Sasa hawa ni underground ambao wameshacheza na hakuna hata mmoja aliyopoteza.
Au sio?
Hakuna hata mmoja aliyopoteza. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya tarehe 29 ni kupiga mtu, kuionyesha Kimbeo Promotion kwamba ina watu wa kwenda kufanya kazi. Na mwahidi diwani tunakwenda kufanya kazi na endelee kuwa na moyo huu.
Au sio? Na mao mwenyekiti, twende kwa mwenyekiti sasa. Mwenyekiti, kwema?
Asante. Kwa jina naitwa Isa Wamarwa Isa, mwenyekiti wa kijiji cha Fulwe. Kuelekea siku ya tarehe 29 tutegemee mazuri mengi, tutegemee mazuri mengi kutoka kwa Ija, kwa sababu mimi ndo meneja yake Ija. Mimi ndo meneja yake na mimi napenda kumuita Master KO kwa sababu tangu aanze mapambano hajawahi kupoteza hata moja. Mapambano yote kashinda. Kwa hiyo ni mtu ambaye nategemea anaenda kuitangaza vizuri kijiji changu cha Fulwe, kata ya Mikese, kinaenda kutangazwa ndani ya Tanzanite hapo siku ya tarehe 29. Tuseme tunategemea mazuri mengi sana kutoka kwa vijana wangu, na sio huyu tu, kijana aliotoka hapa naye anaenda kutuwakilisha vema. Lakini huyu Master KO nategemea mazuri kutoka kwake, kwa sababu kama mpinzani atafika raundi ya 4, basi mimi najiuzuru kiti hichi hapo.
Mwenyekiti anasema kuwa kama mpinzani akifikisha raundi ya 4 basi atajiuzuru madaraka yake. Hii ni Kunguge TV, usisahau kusubscribe pale YouTube ukabonyeza kile alama ya kengele. Lakini nikwambie tu mbele yako hapa ni Anthony Emmanuel Mpandula wa Kunguge TV, nyuma ya kamera alikopo ni Raji Easy. Usisahau kusubscribe na kucomment, lakini nenda pale Instagram andika kunguge.tv. Usisahau kufika tarehe 29 Tanzanite mkoani Morogoro ndani ya manispaa ya Morogoro. Labda nikwambie tu tupo Mikese na bado hatujamaliza.